Alizozizungumza Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallama, ya kwamba katika masiku ya mwaka wenu pana nafahat humiminwa, pana vipoa, pana rehma na neema zinazomiminwa na Mola Subhanahu wa Ta'ala. Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam akatutaka tuzitafute vipoa hivyo, tuvizengee yale masiku, tuyasake mpaka tuyajue ni masiku fulani haya huwa kuna vipoa, miezi hii kuna vipoa vamiminwa, ili tuvikimbilie. Natija itakayopatikana vikikusibu, yani vikikupata vile vipoa vya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, hutokuwa mbaya milele. Yani wewe utakuwa umewekwa katika hisni ya Mola Subhanahu wa Ta'ala. Wakati maovu maasi yatakapokuwa yakulekea, yataka kukuvuta, Mwenyezi Mungu atakuwekea kinga kutofanya matendo ya watu wa motoni kabisa na kudumu kufanya matendo ya watu wa peponi. Mwenyezi Mungu atujalie miongoni mwao. Kwa hivyo ni lazima tujitahidi katika masiku haya ili tudumishe taa kwa Mola Subhanahu wa Ta'ala, tuipate ile neema ambayo Mola Subhanahu wa Ta'ala ametuagiza. Na yatosha ya kwamba Mola Subhanahu wa Ta'ala katika hili la miezi mitukufu kutuambia fala tadhlimu fihinna anfusakum, tosha hilo ya kwamba msijidhulumu nafsi zenu katika miezi hii. Na dhulma kama tunavyojua iko sampuli nyingi. Pana dhulma ya mtu kujidhulumu yeye mwenyewe nafsi yake, pana dhulma ya mtu kudhulumu haki ya Mola Subhanahu wa Ta'ala, pana na mtu kudhulumu haki ya mwenzake. Kwa namna zote yafaa tujitahidi, na hili liweko katika bongo letu ya kwamba Mola hataki dhulma siku zote, lakini ilipofika watuzungumzie miezi minne mitukufu ametuambia tena fala tadhlimu fihinna anfusakum. Kuna nini? Mbona ametuambia hivi? Tutafute hivyo hivyo vipao.